Hivi unajua kwamba kocha Profesa Nabi ambaye aliwahi kuifundisha timu ya Young Africans inavyozungumza nanyi yuko hapa mjini? Yes, ulichokisikia ni sahihi kabisa. Kocha wa kikosi aliyewahi kuwa kocha kikosi cha Young Africans, na hapa namzungumzia kocha Nabi, yupo hapa nchini. Ameonekana siku ya jana kwenye viunga mbalimbali akiwa anaendelea kuikata mitaa, huku watu wakijiuliza, je, ni kweli ni kwamba huyu kocha amekuja kwa ajili ya mapumziko ama kuna deals ambazo zimemleta? Kumbuka Nabi ana timu mpaka hivi sasa, mara baada ya kumalizana na timu pale ya Kaizer Chiefs amekuja nchini. Taarifa zinanieleza kwamba huyu jamaa anawezekana akawa amekuja kwa ajili ya kumaliza deals mbili. Moja ni ya Simba Sports Club na nyingine ni ya Young Africans, kwa sababu mpaka hivi sasa Young Africans wanajaribu kupata kocha ambaye kwanza ataendana na filosofia ya timu, lakini kocha ambaye hatakuwa na wakati mgumu wa kurejelea tena kwenye nchi na kuanza kujifunza utamaduni. Nabi amekuwepo hapa nchini kwa muda karibia misimu miwili akiwa na kikosi cha Young Africans. Alikuwa na kikosi kizuri sana, lakini cha sasa ni kizuri zaidi. Aliwa transform baadhi ya wachezaji kuwa hatari, aliifanya Young Africans kuwa compact, na ondoka yake haikuwa kwa sababu eti amefukuzwa kazi, mkataba wake ulimalizika, akasema yeye anataka atafute maisha sehemu nyingine. End of the day akurejelea tena akapata kazi huko na maisha yakaendelea. But this time around ameonekana akiwa nchini. Nasikia kwamba Simba Sports Club wamemapproach, although haijafikia makubaliano ya mwisho, na Young Africans pia wanaweza wakaingilia kati kumpata Profesa Nabi, na inawezekana ikawa rahisi kwake kwa sababu aliwahi kufanya kazi na mashabiki na kikosi ya Young Africans, and then mashabiki wa Young Africans wako willing kufanya naye kazi. I don't know kama kweli Young Africans watafanya maamuzi magumu kwa kiasi hicho, lakini ninahitaji ni kuinform kwamba Profesa Nabi yupo hapa nchini. Je, kutua wapi?